Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kama ilivyokuwa kaida huwa tunakuwa na maswali na majibu yake yanayohusu mambo mbalimbali katika Uislamu, na lengo na maksudio ni kufahamishana na kukumbushana mambo haya, Waislamu wawe wanayajua na kuyazoea katika maisha yao ya siku zote. Na pasina kupoteza muda, tujielekeze moja kwa moja katika maswali ambayo kwamba yamehudhuria mezani kwetu hapa ili tuweze kuyapatia majibu yake insha Allah. Ndugu zangu, swali la kwanza linasema kama ifuatavyo: Qur'ani imeteremshwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa muda wa miaka mingapi? Qur'ani imeshushwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa muda wa miaka mingapi? Hili ni suala la kwanza, na kila suala linapoulizwa basi litafuatiwa na jibu lake moja kwa moja. Aljawab, jibu lake ni kama ifuatavyo. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Jibu lake ni kama ifuatavyo: Qur'ani imeteremshwa kwa muda wa miaka 23. Qur'ani imeshushwa kwa muda wa miaka 23. Bimaana nyingine, huo ndo muda wa kushushiwa wahai Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hili lilikuwa ni swala la kwanza, lakini pia tuendelee na swala la pili. Linasema kwamba mwezi wa Ramadhani umetajwa mara ngapi katika Qur'ani na katika sura gani? Mwezi wa Ramadhani umetajwa mara ngapi katika Qur'ani na katika sura gani? Aljawab, majibu ni kama ifuatavyo. Mwezi wa Ramadhani umetajwa ndani ya Qur'ani mara moja katika Suratul Baqara aya nambari 185. Mwezi wa Ramadhani umetajwa mara moja katika Qur'ani, Suratul Baqara aya nambari 185, pale Allah aliposema shaharu ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinati minal huda wal furqan ila akhiri sura. Hilo lilikuwa ni jibu la swali la pili. Swali la tatu linasema ifuatavyo: ni sura ipi ina bismillahi mbili? Ni sura ipi yenye bismillahi mbili? Aljawab, majibu ni kama ifuatavyo. Sura yenye bismillahi mbili ni Suratun Namli, ambayo bismillahi imetajwa mwanzo wa sura kama ilivyo katika ada ya sura zote isipokuwa Suratut Tauba. Lakini bismillahi ya pili ni mwanzo wa aya. Nasema sehemu ya pili ni katika aya ya nambari 30.
Sehemu ya pili ambayo bismillah imetajwa ndani ya Suratul Namli ni aya ya 30. Kwa hii ni sura moja ambayo ina bismillahi mbili. Shukran. Tunaenda swala la nne. Swala la nne linasema katika swala ya alfajiri na laasiri husomi Suratul Fatiha. Yaani ni ipi kati ya swala ya laasiri na alfajiri ambayo haisomwi ndani yake Suratul Fatiha? Aljawabu, majibu ni kama ifuatavyo. Katika swala zote za faradhi na za suna hakuna swala ambayo kwamba haisomwi ndani yake Suratul Fatiha. Narudia tena, katika swala zote za faradhi na za suna hakuna swala yoyote ambayo haisomwi ndani yake Suratul Fatiha. Suratul Fatiha usipoisoma katika swala yoyote, jua hiyo swala ni batil, haikubaliki mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema la swalata, hakuna swala liman lam yaqra il-Fatiha, haikubaliki swala ya mtu yoyote atakayeswali swala ambayo haikusomwa ndani yake Suratul Fatiha. Allahu a'lam. Hilo lilikuwa ni jibu la swala la nne. Swali la tano linasema kama ifuatavyo: ni upi mji wa kwanza alofanya biashara Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Ni upi mji wa kwanza alofanya biashara Mtume Muhammadin? Mji. Aljawabu, majibu ni kama ifuatavyo. Mji wa kwanza alofanya biashara bwana Mtume ulikuwa ni mji wa Sham, maarufu kwa zama hizi unaitwa Syria. Huo ndio mji wa kwanza Mtume alifanya biashara, na ambayo biashara hii alienda kufanya yeye na ami yake Mzee Abu Talib, Safari yake ya kwanza ya kibiashara hiyo. Kwa ilikuwa ni mji wa Sham, almaarufu tunasema mji wa Syria. Naam, tunaendelea na swali la sita. Swali la sita linasema kama ifuatavyo: taja majina na historia fupi ya sahaba wa Mtume ambaye alikuwa muadhini na ni mtu mweusi. Taja majina na historia fupi ya sahaba wa Mtume ambaye alihudhuria, alikuwa muadhini na ni mtu mweusi. Aljawab, majibu ni kama ifuatavyo. Sahaba huyu anaitwa Bilali ibn Rabaha. Historia yake fupi, sahaba huyu alikuwa ni mtumwa akimilikiwa na Umayya ibn Khalaf, na ni katika maswahaba ambao walokutana na masahibu makubwa sana, mitihani mizito mizito. Baada ya kuingia katika Uislamu, maanake ameingia katika Uislamu akiwa ndani ya milki ya mzee Umayya ibn Khalaf, akiwa yeye ni mtumwa kaingia katika Uislamu. Sasa wale mabwana walikubaliana katika koo zao kwamba kila kabila na kila mtu atakayesilimu basi ukoo ule uchukue hatua ya kumwadhibu na kumtesa yeyote atakayesilimu. Sasa kwa sababu yeye alikuwa ni mateka, mtumwa, basi saidi wake, bwana wake Umayya alichukua jukumu la kumtesa mateso ya ajabu mno. Alikuwa miongoni mwa mateso aliyokuwa akifanyiwa Bilal ibn Rabaha kutoka Addis Ababa Ethiopia hapa, Mwafrika mwenzetu tena jirani kabisa hapa Ethiopia. Ilikuwa anafungwa kamba shingoni, nyororo, halafu anaburutwa kama vile mtu anaburuta ng'ombe, mbuzi, kondoo kwenda mnadani. Anaenda anachanganywa na watoto wadogo ili wacheze naye kama vile kitu cha kuchezea vile yani. Kwanza jua yeye mtu mweusi, halafu anachanganywa na watoto wa Kiarabu, vitoto vyeupe, maanake kama vile kimdoli fulani, vitadhilili fulani vya kumdhalilisha, acheze nao. Lakini ikifika muda wa mchana, Jua ambalo kwamba muda jua limekuwa ni kali sana, limewaka, na unajua Saudi Arabia ni nchi jangwa lile, sio? Jua ni kali kweli kweli. Anavutwa na kamba yake ile, anaenda analazwa juu ya jiwe lilolala chini pale ambalo limepata moto kweli kweli, analazwa chali. Halafu baada ya kulazwa chale, linaletwa jiwe zito linawekwa kifuani mwake. Mateso haya akiambiwa kwamba Bilali, hutoacha kuwa katika mateso haya mpaka pale utakapomkufuru Allah na ukamkhalifu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bilali hakuwa na mengi ya kuzungumza, neno lake lilikuwa ni moja tu, ahad, ahadun, ahadun, ya kwamba Allah moja, Allah moja, Allah moja, ndiye ninayemwamini peke yake. Hali iliendelea mpaka Sayyiduna Abu Bakari radhiyallahu anhu alipomkuta anateswa pale. Sayyidina Bakari aliumia sana, akamuuliza Umayya, huyu bwana makosa yake nini? Kutamka shahada ndo tatizo? Unamtesa, unamuua mtu ambaye kwamba hana makosa yoyote. Majibu alomwambia Abubakar, Umayya ibn Khalaf alimwambia Abubakar, wewe mshenzi mkubwa, wewe ndo sababu ya haya yote kutokea, wewe ndo uliosababisha bwana atoke katika mila yetu aje katika Uislamu wenu huo. Kwa hivyo wewe ni mtu ambaye kwamba ni mbaya sana. Saiduna Abubakari akafika pahali akasema, hapana, mimi niko tayari kumnunua huyu bwana. Akaambiwa bei na thamani yake, akatoa gharama zote zile, anatoa fedha zake kwa ajili ya kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya kumkomboa Muislamu. Anatoa fedha zile, anamnunua Bilali, na baada ya kumnunua anamwacha huri. Sasa anaendelea na maisha yake mapya baada ya kuwa alikuwa ni mtumwa, leo kashanunuliwa na anaachiliwa huri, anakuwa naye ni mmoja katika mabingwa sasa wa kupigania Uislamu, kuipigania bendera ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Huyu ndo sahaba ambaye yeye alikuwa ni mwadhini wa Mtume, lakini pia ni mtu mweusi mwenzetu kutoka Afrika, nchi ya Ethiopia, zama hizo ikiitwa Habasha. Zama hizo ilikitambulika kama Habasha, lakini wakati huu unaitwa Addis Ababa ama Ethiopia. Swali linalofuata linasema, ambalo ni swali la saba, ni nabii gani aliamrishwa kutengeneza jahazi na kwa nini? Ni mtume nabii gani aliamrishwa kutengeneza jahazi na kwa nini? Aljawab, nabii aliyeamrishwa kutengeneza jahazi alikuwa ni Nabii Nuhu alayhi salam. Nabii alioamrishwa kutengeneza jahazi Nabii Nuhu alayhi salam, na jahazi hili alilitengeneza kwa ajili ya kuja kuwaokoa na kuwanusuru wafuasi wake walomwamini pamoja na viumbe ambao kwamba Allah alihitaji waweze kunusuriwa wakati Mwenyezi Mungu anashusha gharika lake la adhabu kwa watu ambao kwamba waliompinga Nabiullahi Nuhu alayhi salam. Hilo lilikuwa ni swala la saba. Tunaenda katika swali la nane. Swali la nane linasema, ni zipi sababu za kufunga yaumu Ashura? Ni zipi sababu za kufunga yaumu Ashura? Tukisema yaumu Ashura maana yake ni siku ya 10 ya mfungo wa 4, siku ama tarehe 10 ya mfungo wa 4. Sababu yake nini? Sababu yake kubwa ilikuwa ni kuangamizwa. Sababu yake kubwa ilikuwa ni kuokolewa Nabiyullahi Musa alayhi salam kutokana na vitimbi, mateso, vurugu ambazo kwamba alikuwa akifanyiwa na Firauni alayhi laana, na kumwangamiza Firauni. Yaani siku hii ya Ashura ndo siku ambayo Musa, Mwenyezi Mungu alimuokoa Musa na akamwangamiza Firauni. Pale Nabiullahi Musa wakati anafukuzwa yeye na watu wake wakifukuzwa na majeshi ya Firauni, anafika baharini, bahari imetanda, hawajui wapite wapi. Allah akamshushia wahai kwamba piga bahari hii kwa fimbo na bahari hii itatoa njia na nyinyi mtapita salama wasalimini kabisa.
Basi baada ya kufanya hilo Nabiullahi Musa, bahari ilitoa njia 12, yeye na wafuasi wake wana wa Israila wakapita katika bahari ile pasina shaka, maji yakiwa yamesimama na yametoa njia kwa amri ya Allah. Hapo ndipo ujue Muislamu na wewe usio Muislamu uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alitakalo Mwenyezi Mungu ni kun fayakun. Sasa baada ya wao kupita njia zile zikabaki vile vile. Firauni naye akaona nasi kama hawa wamepita, nasi tuna uwezo wa kupita. Basi wakajitosa ndani ya maji, majeshi yake na Firauni mwenyewe. Wanafika katikati ya maji, zile njia zote bahari inafunga, mbele wala nyuma hapapitiki. Hapo ndipo Firauni alipojua kwamba kumbe yuko Mungu wa kweli, Mungu wa Musa na Harun. Ndipo pale akaamua sasa kumwamini Mungu. Lakini unamwamini Mungu tayari maji yashafika shingoni, umeshachelewa. Akaambiwa al-ana Firauni, mpaka leo kote na kote umeshughulishwa, umelinganiwa, hujamwamini Allah. Leo ndio muamini Allah, umechelewa. Maanake ndio Mtume akasema at-taubatun maqbulu au maqbulatun ma lam yugharghir, toba ya mtu yoyote ni yenye kukubaliwa muda wowote, saa yoyote, muda wa kuwa roho bado haijafika katika mitilinga yako. Sasa ukisubiria jua linachomozea magharibi kwenda mashariki, roho ishafika katika koo lako, ndo unaleta toba. Hiyo toba Mwenyezi Mungu hataikubali hata kidogo. Kwa hivyo sababu kubwa ilikuwa ni hiyo. Baada ya Mtume kufika Madina, aliwakuta Mayahudi wa Madina wanafunga siku hii ya Ashura. Basi Mtume akawaambia maswahaba, sisi ni bora zaidi kuifunga siku hii kuliko Mayahudi. Basi Mtume akasema ili sisi tuwe tofauti na Mayahudi, tutafunga Tasua na Ashura, tutaongeza siku 9, siku ya 9 na siku ya 10. Kwa hivyo sisi ni Waislamu, ni sunna kuifunga siku hii ambayo sababu kubwa ni kuokolewa kwa Nabiullahi Musa alayhi salam. Ni bora zaidi kuifunga Jumaa tarehe 9 na tarehe 10 ili kwenda tofauti na wana wa Israel. Wallahu aalam. Hilo lilikuwa ni jawabu la swala la 8. Tunaenda swali la 9. Swala la 9 linasomeka kama ifuatavyo. Qur'ani ilishuka Maka kwa miaka mingapi na Madina miaka mingapi? Qur'ani ilishuka Maka kwa miaka mingapi na Madina kwa miaka mingapi? Aljawab, majibu ni kama ifuatavyo. Qur'ani imeshuka Maka miaka 13 na Madina miaka 10, ambayo kwa ujumla wake ndio unapata ile miaka 23 ya kushushiwa wahyi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Hivyo Maka ambayo ilikuwa ni miaka ya kulingania tauhidi, hiyo miaka 13 Mtume anahangaika na tauhidi, halafu miaka 10 sasa ya kwenda kwenye sheria, miaka 10 akiwa mji wa Madina. Wallahu a'lam. Hilo lilikuwa ni suala na jibu lake, suala la 9. Swali la mwisho ambalo ni swali la 10 linasema kama ifuatavyo. Je, swala zote za sunna zinazosaliwa kwa siku nzima zina jumla ya rakaa ngapi? Swali hili limekaa kama ifuatavyo ili kuliweka vizuri. Swala za sunna zinazofuatia swala za faradhi zote zina rakaa ngapi? Swala za sunna zinazofuatia swala za faradhi, bimaana kablia na baadia, zina rakaa ngapi? Aljawab, jibu lake ni kama ifuatavyo. Rakaa za sunna ama rakaa za swala za sunna zenye kufuatia swala za faradhi ziko 17, na naomba nizitaje kwa ufupi tu. Ziko 17, naomba tuende pamoja nayo uzihesabu. Rakaa 2 kabla salatul fajri, kablia hizo. Rakaa 4 kabla ya dhuhuri, rakaa 2 baada ya dhuhuri, rakaa 4 kabla ya alasiri, rakaa 2 baada ya magharibi, na rakaa 3 baada ya isha, na rakaa 3 baada ya isha.
Bimaana ya kwamba rakaa tatu baada ya isha, rakaa mbili za baadia na rakaa moja ya witiri. Hizi ndizo rakaa za swala za suna ambazo kwamba zinazofuatia swala za faradhi. Inshallah kwa siku ya leo maswali yetu yamekoma. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe katika yale ambayo kwamba tunayafikisha, tuyafikishe kwa sawa sawa. Na pia Allah tusamee kama yapo ambayo kwamba tumeteleza, si makusudio yetu, si ni katika hali ya kuteleza, basi Mwenyezi Mungu atusamee kwayo. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa haya machache. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.